What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Hivi amtazama. Yeah, dunia yamtazama sasa vizuri. Dunia hadi wasanii wa Ulaya, wa Amerika wamtazama Harmonize. Kwa Harmonize ni msanii bora, lazima tuwe naye karibu, tumsupport tu. Hatuwezi kumpoteza mtu kama yule Harmonize.
Harmonize ndio msanii ambaye amepata mtoto mwenye ana umbo la kipekee. Na tulisema tulithibitisha kwamba na tumekaa chini na mwenzangu Ustazi anafaa kwenda kuona rais wa Kenya. Mimi nampeleka. Nampeleka huyu.
Na kuanzia leo, na kuanzia leo, kuanzia leo wa Kenya na kuanzia leo Harmonize huyu atakuwa msemaji wa Harmonize Kenya.
Yes. Yes. Kenya.
Kenya. Huyu atakuwa ni msemaji wa Harmonize Kenya.
Za ndani.
Za ndani mwanangu.
Ehe.
Tumeongea jana na Harmonize.
Ni vile simu yangu haina ningempigia simu sasa hivi.
Jana kampigia Harmonize. Ngoja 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 usipige sahihi bana.
Ehe.
Jana kampigia Harmonize. Kaambia ja Juma uko Kenya? Juma sema mimi niko Kenya. Uko na nani? Ah, Cassypool. Mpe mwana simu.
Umeona?
Ongea na Harmonize.
Kanipigia kaniambia, mwana vipi? Mimi na heshima mingi sana na yeye, naona vile unafanya kazi ya tasnia ya muziki, tunakubali kazi yako. Mtoto ana heshima. Hajamaliza dakika 2, pap. Anasema mimi ni salamu tu, siwezi kuambia hela ngapi kwa vile unaona unatingisha macho. Wewe unataka kunipiga hela, nisipige, wewe unataka kunipiga hiyo hela. Akaniambia wewe unafanya kazi mzuri, tunaheshimu, tunapenda Wakenya. Na mimi niko tayari kwa vile nimefanya kazi na Otile Brown, msanii mkubwa wa Kenya, nimefanya kazi na wasanii wa Kenya. Nikamuuliza mbona Domo Kongo hajafanya kazi? Wewe nani ananiita wewe na Gogo? Ah, unapatia point wewe kwa mwana Domo Kongo. Wewe nikamuuliza wewe Harmonize akaniambia Cassypool, mimi nataka nikuje paka tufanye collab na wasanii. Anaheshima yule dogo.
Kabisa.
Sasa sikiza, sikiza, sikiza. Naomba nikuulize swali moja.
Yes.
Tumetembea sana mimi na yeye kwa barabara.
Yes.
Kweli si kweli?
Yes.
Mbona ulikuwa una hema sana?
Asizoezi.
Mazoezi na hema.
Zoezi.
Eh?
Zoezi. Zoezi. Ngoja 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 ngoja.
Tulikuwa tunatembea hema eh.
Ngoja kuna naibu wa chawa. Wacha nimuulize. Njoo tukuulize. Njoo. Nakuuliza kati Diamond na Harmonize, nani anakubalika hapa? Na useme dakika moja.
Unajua kwanza mnafanya heshima mkiita Harmonize. Inabidi muite kwanza jeshi.
Ajeshi ndio huyo.
Jeshi alafu mseme Harmonize. Achana na Domo Kongo. Domo Kongo kwanza ni nani? Afanya nini? Domo Kongo hana lolote. Harmonize ndio mtambo mzima.
Pale
Ametoa unaona single ile trend. Sasa huyo jamaa Domo Kongo anaimba nyimbo gani hizo? Sasa mimi hata msiniongelee ule mtu. Mnafanya na ai nasikia hata kutafuta.
Tanzania, Tanzania kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza nimeona chawa yuko na chawa.
Kwanza. Ehe.
Hapo naibu
Angalia.
Tanzania hakuna chawa mwenye chawa.
wake. Huyu ni naibu wake.
Ah, huyu ni chawa wa chawa.
Naibu.
Sio.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?